Bwana Yesu asifiwe. Ni wako Mchungaji Mikaeli Zablon Mwanizua wa kanisa la TH Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Mbalizi Msalala, Mbeya. Siku ya leo nimekuja na ushuhuda huu, namna nilivyoitwa kwenye mwito huu wa kichungaji. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na malengo, nilikuwa na mikakati binafsi, na sikuzani kama Mungu angeweza kuniita kwenye mwito huu. Ilikuwa siku moja nikiwa nimelala, siku hiyo nikapata ndoto moja hivi, ikanikuta ndoto moja ikanionyesha nipo sehemu nahudumia watu, kundi kubwa, watu wengi sana. Nikaona watu wanafunguliwa, nikaona watu wanapona. Nikiwa usingizini nikashtuka, usingizi ukawa umeniisha. Usoni nilipoamka nikakuta uso mzima umeloa machozi. Nikapuuza, nikasema itakuwa ni ndoto ya kawaida tu, ni ndoto ya kawaida tu. Siku hiyo ikapita. Siku ya pili ndoto hiyo ikajirudia tena, ikaonyesha nipo eneo lile lile nahudumia watu, Bwana nawafungua isivyokuwa kawaida, watu wanampokea Yesu isivyokuwa kawaida. Nikashtuka tena, usingizi ukaisha, nikakuta usoni nimeroa machozi isivyokuwa kawaida. Niliendelea kujioji hii nini, nikakosa amani, nikakosa furaha. Siku ya tatu tena ilirudia ndoto ile ile. Bado nilichukulia mimi siwezi kuwa mchungaji, kwa sababu nilikuwa na malengo, kwa sababu nilikuwa na ndoto zangu, nilikuwa na mikakati yangu. Sasa niliendelea kujiita mimi ni mwinjilisti tu, mimi ni mwinjilisti tu. Sikutaka uchungaji kabisa. Na uchungaji kawaida ukiutaka utakukataa, ukikutaka atafanya Bwana mwenyewe. Ilikuwa siku moja sasa asubuhi, sina hili wala lile, baada ya zile ndoto kupita mara tatu, nikiwa natembea sina hili wala lile, nikakutana na mama mmoja, nikawa nimezungumza naye, ilikuwa maongezi ya kawaida tu. Akaniambia neno la mwisho, Mungu akubariki mchungaji. Nikamwambia mama, nani amekwambia mimi ni mchungaji? Mimi si mchungaji. Akasema, kwani wachungaji muonekano wenu nakataa kwamba nyinyi sio wachungaji, wachungaji mnajulikana tu. Nikasema huyu mama ngoja niachane naye. Nimetoka pale nikatembea, nikafika mbele, nikakutana na watoto wengi, nikakuta wanasema mchungaji, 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 mchungaji. Nikabaki na muogopa Mungu, nikasema hili sio jambo la kawaida. Mbali na siku hiyo, siku nyingine tu nikakutana na mama mwingine tena, naye kaniambia mchungaji. Bado nikakuta lile neno linajirudia mara kwa mara, mara kwa mara, na ndani yangu nikakuta msukumo ule upo, ule msukumo unajirudia mara kwa mara. Ikatokea siku nyingine tena ile ndoto ikajirudia tena, Ikabidi nichukue hatua kwenda kumwambia mchungaji wangu kiongozi kwamba nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wakati huo umri wangu ulikuwa ni mdogo. Wachungaji kipindi hicho anakuwa ni mzee kweli kweli, anakuwa na umri kweli kweli. Mchungaji pamoja na yote akaniambia atakuwa ni Mungu huyo ndani yako, ni Mungu huyo ndani yako, ni Mungu huyo ndani yako. Mchungaji akawa amenikubalia kwenye mwito huo. Lakini baada ya mwito huo sasa vita iliibuka kwa watu mbalimbali kulingana na umri niliokuwa nao, kwamba huyu mtu kwa umri aliokuwa nao haiwezekani. Kumbe Mungu aangalie umri. Alisema na wakina Daudi, alisema na wakina Yeremia, alisema na watu mbalimbali. Pia namshukuru Mungu, wakati huo vita inainuka, ndipo baba askofu akasema ninawataka wachungaji vijana. Akahimiza sana, akasema jamani, tuendelee kupanda wachungaji vijana. Na tamko likatolewa kwa viongozi, nendeni mkapande wachungaji vijana. Mchungaji wangu akaja na jambo hilo, akasema Mwanizua kumekucha. Ninamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa nikawa nimekubali wito huo na kumwambia Mungu, nipo tayari, nitakwenda, nitakwenda, nitakutumikia kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, nitafanya vile unavyotaka. Nikasema Bwana, nitume mimi, niko tayari. Nitume mimi, nitakutumikia. Nitume mimi, nimekubali. Niliachilia moyo wangu kwa Bwana na Mungu akawa pamoja nami, akaanza pamoja nami mpaka leo. Mungu ameendelea kunitia nguvu na kuniwezesha. Wakati mwingine nitakupa ushuhuda namna nilivyosoma, Mungu alivyoonekana kwenye masomo.